Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara Chadema Tundu Antipas Lissu ameweka hofu juu ya hukumu ambayo imetolewa na Jaji Mwenda wa Mahakama Kuu ya Arusha katika kesi namba 59630 ya mwaka 2024 kufuatia shauri la Isaya Ole Posi la kuiomba mahakama ipime na kutazama uhalali wa amri ambayo ilitolewa na serikali kupitia TAMISEMI ya kutaka vijiji katika tarafa ya Ngorongoro viweze kufutwa pamoja na vitongoji. Tundu Antipas Lissu ameandika makala ambayo imeonyesha hofu yake juu ya hukumu hiyo ambayo imetolewa mahakamani. Makala yenyewe inasema hivi: naomba kushauri yafuatayo kuhusu kesi iliyofunguliwa Arusha na masuala mengine muhimu. 1. Tupate nyaraka zote za shauri hilo ili tujadiliane mambo ya uhakika. Mawakili walioko Arusha wanaweza kutusaidia kwenye hili. 2. Nyaraka hizo zitatusaidia kujua sio tu nani aliyefungua kesi na wakili wake, bali pia tutajua hasa uamuzi wa Mahakama Kuu unasema nini. 3. Inawezekana kabisa serikali imeona kwamba uamuzi wa waziri wa TAMISEMI umeongeza badala ya kupunguza hasira ya wananchi wa Ngorongoro. Kujifungulia kesi na kushindwa mahakamani ni namna yao ya kurudi nyuma, kujipanga upya, sio kukubali yaishe. Kama niko sahihi kwenye namba 3, bas msimamo wa wananchi wa Ngorongoro uwe ni kuongeza moto mapambano kwa kuendelea na maandamano hadi madai yafuatayo yatimizwe. A. Rais Samia na serikali yake watoe tamko rasmi la kufuta uamuzi wa kuwahamisha wananchi wa Ngorongoro kwenye maeneo yao. B. Rais Samia na serikali warudishe fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya huduma za jamii zilizohamishiwa wilaya ya Handeni. C. Rais Samia na serikali yake watoe tamko rasmi la kufuta amri ya waziri wa TAMISEMI la kufuta vijiji na kata za Ngorongoro. Uamuzi wa Mahakama Kuu tunaosikia peke yake hautoshi na unaweza kukatiwa rufaa na serikali. D. Tume ya uchaguzi ifute rasmi uamuzi wake wa kuhamishia wapiga kura walioandikishwa Ngorongoro kwenda Msomera na Handeni kwa ujumla. E. Rais Samia na serikali yake waondoe vizingiti na vizuizi vyote kwa wananchi wa Ngorongoro kuingia na kutoka Ngorongoro kama raia huru na kuondoa vizuizi vya kuingiza mahitaji muhimu kwa maisha yao. F. Rais Samia na serikali yake waondoe vizingiti na vizuizi vyote vilivyowekwa kwa mifugo ya wananchi kuingia katika maeneo muhimu ya malisho, maji au chumvi ndani na nje ya kreta na maeneo mengine. G. Sheria ya uhifadhi wa eneo la Ngorongoro na sheria nyingine zinazohusika zifanyiwe marekebisho makubwa ili kuhakikisha ulinzi wa haki za ardhi na rasilimali za wananchi wa Ngorongoro. Tunahitaji kuwa na ufahamu wa kila kinachoendelea na kujipanga kudili nacho. Kitu muhimu kuliko vyote ni kutambua kwamba mass action, maandamano ya wananchi wa Ngorongoro, ndiyo silaha wanayoiogopa zaidi. Maandamano hayawezi kufichwa kirahisi kwa wageni wanaokwenda Ngorongoro na kwa jumuiya za kimataifa. Maandamano yanavuruga mipango yote ya kudalalia rasilimali za wananchi wa Ngorongoro. Kwa sababu ya umuhimu huu wa maandamano, ni muhimu yahamasishwe hadi hapo madai yote ya wananchi yatakapopatiwa usuluhishi wa kudumu. Tundu Lissu ametoa maoni yake haya akiwa ni mambo ambayo anapendekeza yafanyike Ngorongoro. Hiki alichokifanya Lissu ilikuwa ni hofu juu ya hukumu ambayo ilikuwa imetolewa Arusha, ambayo imeruhusu au imepinga vijiji hivyo kufutwa. Maswali yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii. Maswali hayo yakiwa yanauliza, je, ni nani ambaye amefungua kesi? Kwa sababu mwanasheria anasema alimwakilisha mwananchi na yule mwananchi alikataa kwamba hajafungua kesi yote Mahakama Kuu ya Arusha. Maswali yamekuwa mengi. Mwanasheria yule alikuwa anamwakilishaje mteja mahakamani? Wengine wakisema kwamba mahakama haiwezi kuendesha kesi bila kuwepo ya mtu. Yameandikwa maswali mengine kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa watu ambao wameandika maswali na hoja zao katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram ni Yeriko Nyerere, ambaye huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya ujasusi. Naye amekuwa akihoji maswali. Je, ni nani ambaye alifungua kesi? Kesi imeendeshwa kwa muda gani? Kwa nini maamuzi yametoka haraka sana? Hayo mambo yote Nadhani ndizo hizo hoja ambazo Tundu Antipas Lissu naye alikuja nazo hapa kwa ajili ya kutaka kujua ukweli juu ya kile ambacho kwenye kesi kimetolewa. Lakini yote ambayo Tundu Lissu amependekeza tayari leo tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, tumeona waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera bunge na uratibu William Lukuvi akizungumza na wananchi hao wa Ngorongoro, huku akisema kwamba Rais Samia ameagiza huduma zote zirudishwe na akiahidi wananchi hao watapiga kura kama kawaida, kwani miongoni mwa mambo ambayo yalileta maswali mengi ni swala la kupiga kura. Naye waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi amewahakikishia wakazi wa Ngorongoro kwamba nchi ni ya Watanzania wote, hivyo wataendelea na shughuli zao za kujenga taifa, huku akisisitiza kutunza na kulinda amani ya nchi. Haya yote yamekuja yakiwa ni yale ambayo Tundu Antipas Lissu amekuwa akiyapendekeza kupitia makala hii ambayo aliandika kuelezea hitaji lake juu ya kesi ambayo ilikuwa inaendelea Ngorongoro. Lakini tumeona pia kile ambacho kimetolewa na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI juu ya kufuta vijiji hivyo. Lile tamko limefutwa kupitia mahakama. Yote hayo yametimizwa. Hivyo hofu ya kile ambacho Tundu Lissu amekuwa nacho kimeweza kufanyiwa kazi.